Kwa ukitizama kwa ujumla wake ni kwamba tumefanya vizuri kwenye mradi wa maabara na pia tumefanya vizuri kwa maana ya kukamilisha kazi na kutegemea kwamba kazi itafanyika ndani ya wakati katika maeneo ya maghala. Lakini kwenye eneo la irrigation schemes, kwa maana schemes za umwagiliaji, bado hatujafanya vizuri. Kwa muda uliobaki wa almost wiki moja, ni dhahiri ya kwamba zile irrigation schemes haziwezi kuweza kukamilika. Kwa hiyo kwa sasa, na kikubwa zaidi ambacho kimekuwa kikielezwa kwa jinsi tulivyokuwa tulivyofanya ziara katika maeneo hayo na sisi wenyewe binafsi tumeona, ni suala la wingi wa mvua ambao umesababisha kuwepo kwa mafuriko kwa maeneo ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi. Sasa hili ni changamoto ambayo ni kubwa zaidi ambayo imepelekea wakandarasi kuweza kushindwa kufanya kazi kwa wakati ambao ulikuwa umepangwa. Kwa hiyo taratibu zingine zinafuata kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukafanya na msimamizi mkuu ambaye ni Benki ya Dunia, tuweze kuangalia namna gani katika maeneo hasa ya skimu za maji tuweze kuwaongezea mkataba kwa maana ya kuongeza muda mfupi ili hizi shughuli ziweze kukamilika. Lakini kwa ujumla wake, kwa jitihada ambazo tunaendelea nao na mipango mizuri tuliyojiwekea sisi kama wizara, ninawahakikishie kabisa kwa mimi kama mtendaji mkuu ndani ya wizara, hiyo miradi itakamilika ndani ya mwaka huu.
Kwa hiyo kwenye mradi huu ukiuangalia ni mradi ambao una utangamano wa namna kubwa wa kuanzia kwa mkulima ambayo yuko Wizara ya Kilimo, lakini kuja mpaka Wizara ya Viwanda na Biashara, ambapo kule tunayo sasa viwanda hivi vidogo ambavyo vitabadilisha ule mpunga kwenda kwenye mchele, na ule mchele utawekwa kwenye vipimo tofauti tofauti. Hapo tumeingia kwenye viwanda, lakini vile vipimo tofauti tofauti ambavyo vitapatikana kule mwisho wa siku vitaingia kwenye masoko. Kwa hiyo hapo pia swala la biashara nalo litakuwa limeingia.
Baada ya miradi hiyo kukamilika, itaongeza tija na kuwainua wananchi wetu kiuchumi, kwa kuwa watakuwa na kilimo cha uhakika ambacho ni kilimo cha umwagiliaji, lakini pia wana uhakika wa kutunza mazao yao, na pia katika maghala hayo tuna mashine ambazo zinafanya grading ya mpunga. Kwa hiyo manake market value ya mchele itakuwa imeongezwa na wanaweza kupata soko la uhakika.